Wakati Nabii Yusuf yuko gerezani, kule gerezani alipokuwa Nabii Yusuf yuko huku nje mijini, bwana mkubwa katika mji wa Misri akaota usingizini ndoto ambayo ilimshtua sana, akataka apate tawil ya ndoto ile. Na alipowakusanya waaguzi wa ndoto wote katika nchi nzima, walishindwa kuagua ndoto ile, na walisema hii ndoto kama hii si lolote si chochote isipokuwa kama itakavyokuwa adghathu ahlamin, ni mparaganyiko wa mambo tu ya ahlam, yani njozi, mtu asijui itatokea mwanzo wala mwisho, ajishtukia tu ghafla tu, hawezi kuisimulia kama ataamka. Kama atakuwa anakumbuka, anakumbuka jisu lililomzama tumboni, labda kabwa jisu, au kama atakumbuka ni zile resi aliyokwenda nyingi sana kumkimbia simba aliyeingia mtaani, akaingia mpaka ndani mwao, mpaka jikoni, yeye kenda mbio kiasi ambacho kaanguka baadaye na simba kwa chini ya miguu. Akazindukana ghafla baadaye akaona, nilikuwa naona kama ninauliwa, kumbe uongo, kumbe ninaota. Anashukuru. Halafu alipolala tena, mara anaona kakabaswa na mtu asomjua sura yake, kumbe kashiba sana maskini. Na baada ya kushiba sana kalala chali chali. Inakuja wanamwambia kwamba hizi ni azghathu ahlamin wama nahnu bitawili alahlami bialimin, na sisi ndoto kama hizi za tawili za ahlami hatujui. Hapo ndo akakumbuka mtu mmoja katika wale waliokuwa nao gerezani, Nabii Yusuf akamwambia, yuko kijana hodari sana kuagua mambo haya, yuko jela, sisi tuliota namna kadhaa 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 kadhaa, akatufasiria, na hivi leo mimi nimerejea tena kazini kwangu kukamua pombe kwa ajili ya bwana wangu, na nilikuwa jela na mwenzangu kaambiwa ya kwamba wewe hayo ndo mauti yako, hayo utanyongwa wewe. Kitu alichokiona usingizini, Nabii Yusuf kaambiwa utanyongwa, na ikawa kweli kanyongwa. Akapeleka ujumbe bwana mkubwa kwa Nabii Yusuf. Kufika Nabii Yusuf, badili ya kutaka pale sasa iwe tena wepesi wepesi wa kutoka gerezani, hatimaye alisema kwamba mimi kwa hakika sitoki humu. Aliagua ndoto na baadaye akaambiwa kanchukulieni Yusuf. Baada ya kuagua ikatokea right vile vile ilivyo. Akapelekewa ujumbe kutoka juu, sasa anatakiwa akakae chini ya bwana mkubwa. Ituni bihi astakhlisu li nafsi, nileteeni Yusuf nimchague kwa upande wa nafsi yangu, awe katika mshauri wangu, mshauri wa mfalme, mustashar al-malik, mshauri wa mfalme akawe. Nabii Yusuf kupelekea ujumbe ule akaambia, la, jambo la kwanza muulizeni bwana mkubwa, kwa nini mimi nikaingia jela? Nataka kwanza kosa langu lijulikane kwanza, halafu takeni kujua habari ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna, sitoki mimi jela mpaka ulizeni kwanza habari ya wanawake waliojikata mikono yao. Wamejikata kwa nini? Na mengi yamesema, mimi nikaonekana kwamba nina hatia nikatiwa huko. Nabii Muhammad anasema wallahi, ningekuwa mimi ni Yusuf ningetoka haraka jela kwanza, halafu ndo nikataka masuala mengine. Sasa mchezo na jela. Nabii Muhammad anasema nisingekaa korokoroni mimi. Anasema Mungu amrehemu Yusuf huyu, ujasiri gani huu wa kiutume alikuwa nao huyu, hii anastahimili kama hivi. Anasema la, mimi kwa hakika hapo ndo hizo resi ningezitoka hapo mimi nisingetaka hata kwenda reception pale kuulizia habari ya magwanda yangu, ukanda wangu, viatu vyangu, saa yangu, na kama kuna pesa niliserenda siku ya kuingia jela ndani pale, ningewaachilia wao, mimi ningetoka mbio kwa watu wangu nakimbilia. Nabii Muhammad anataka wepesi kama Mola wake anavyotaka wepesi kwetu sisi. Yuridu Allahu bikumul yusra, anataka Mwenyezi Mungu kwenu wepesi, wala yuridu bikumul yusra, wala hataki kwenu nyinyi uzito. Kule kamwambia kijana, omba dua hii, usiombe dua ya kuteswa na Mwenyezi Mungu duniani. Hata huwezi kuchukua mateso ya Mwenyezi Mungu wewe. Ya nini kujikalifishia kama hivyo? Dua gani naomba hii wewe? Omba dua nyepesi, usijiapize. Hapana kujiapiza mwenyewe kwa mwenyewe, huwezi kuchukua.
Maneno ya kishetani hayo, mtu kusema bora ningelikufilia mbali mimi, bora Mwenyezi Mungu angeniondoa duniani mimi, basi bora angenipofua macho mimi. Hapana, huwezi kuchukua. Ukipofuliwa macho utakuwa kafiri wewe, huwezi kustahimili hiyo neema ya macho. Sasa hivi huijui kwa kuwa unayo. Hapo utapokosa moja tu katika hayo, ndipo utapojua do, kumbe macho kitu kikubwa. Sasa hivi huwezi kujua vidole vyako hivi vyote vitano kwamba ndio vyenye thamani kubwa ya utendaji wako kazi, lakini utajua thamani yake kimoja tu kikipata athari, na ikawa sasa huwezi kukoga mwili mzima ila ukogee mkono mmoja. Mkono ni kijeraha ndo akumiminia maji, na huu mzima ndo ujisugulie, na hukuzoea mkono kulia kujisugulia, basi unajionea mambo kinyume nyume. Na kidole hicho kwa mfano kiumie kushoto, na mkono wa kushoto ndio unaostanjia wewe, na umeambiwa kikigusa maji hapo mjomba itakuwa hatari kubwa. Maji kisiguse, tahadhari sana. Hapo ndipo utapojua kwamba kumbe vidole vyangu kwa hakika ni neema kubwa. Leo nimefahamu leo.